Kuendelea kusalia nami. Na tukiendelea na taarifa, tuzamie hili ambapo jopo la kuwateua makamishna wapya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa linasema bado linasubiri fedha kutoka kwa serikali ili kurejelea shughuli hiyo kama walivyoelekezwa na Mahakama Kuu wiki jana. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jopo hilo Nelson Kamanda, ijapokuwa wamemaliza kuorodhesha waliofuzu kati ya Wakenya 925 waliotuma maombi ya kazi ya kuwa makamishna, hawana fedha za kuchapisha orodha hiyo kwenye magazeti. Lakini anavyoripoti mwanahabari mwandamizi wa masuala ya siasa Chris Thairu, Azimio imelitaka jopo hilo kusitisha shughuli hiyo hadi bunge litakapojadili na kuidhinisha ripoti ya kamati ya majadiliano kati ya serikali na upinzani.
Licha ya Mahakama Kuu kuagiza jopo la uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC lirejelee shughuli hiyo mara moja ili kuzuia mgogoro wa kikatiba, sasa imebainika kuwa jopo hilo limelemazwa kutokana na upungufu wa kifedha. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jopo hilo Nelson Makanda, jopo hilo halina fedha za kuwatangaza wale walioorodheshwa kupigwa msasa kati ya Wakenya 925 waliotuma maombi ya kupata kazi hiyo. Na iwapo matamshi ya kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah yatazingatiwa, basi itabidi jopo hilo kusubiri hadi wabunge wajadili na kuidhinisha ripoti ya kamati ya mazungumzo kati ya serikali na upinzani.
The law has no mechanism of stopping the IEBC recruitment panel. But also in the same light, the law does not limit the time that that panel would take. And because we engaged in a bipartisan process through the national dialogue to change the law in the reconstitution of IEBC, we are very optimistic that when we resume parliament, we should be able to quickly adopt the report in a bipartisan manner.
Tayari Ichung'wah ameeleza kuwa mjadala kuhusu ripoti hiyo utapewa kipaumbele punde tu wabunge watatoka likizoni siku ya Jumanne wiki ijayo.
The new commission that will be recruited under whichever model that Parliament will agree on, will be able to recruit commissioners and be able to do even delimitation of boundaries and conduct by-elections in the constituencies that are yet to be represented in Parliament, like Banisa.
Muungano wa Azimio ulikuwa umetoa matakwa kuwa jopo hilo lisimamishe shughuli hiyo hadi pande zote mbili zielewane kuhusu jopo hilo baada ya madai kuwa wanachama wake walikuwa wameegemea upande wa Kenya Kwanza.
Tayari sasa wako katika harakati ya kuunda tume mpya ya uchaguzi na wameweka jopo ambayo ni yao, rafiki yao, kwenda kufanya hiyo. Hiyo ni kuanza kufanya rigging ya uchaguzi wa 2027. Kutakuwa na haja ya mtu kusimama 2027. Kwa hivyo Wakenya wasipojitokeza wakati huu na waseme enough is enough, hakuna Kenya huko mbele.
Let's have proper consultation and let's come up with a proper way. And my view is, let us allow political parties to nominate people to this house, Madam Speaker. And this house vets them and looks at their suitability and gives them the mandate to come up with a proper electoral body, Madam Speaker.
Mageuzi ya IEBC kabla ya uchaguzi ujao ni mojawapo ya sababu ambazo wanachama wa Azimio waliandaa maandamano katika pembe mbalimbali humu nchini. Chris.